إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu kwa kila mmoja wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika siku hii adhim, yauma al-hajj al-akbar, siku ambayo mahujaji sasa hivi wako pale katika jamarati wakipiga vijiwe katika Jamratul Aqaba al-Kubra, na baada ya hapo kuweza kuchinja na kunyoa na kupata at-tahallul al-awwal. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unahimiza tabia nzuri. Uislamu unaamrisha Waislamu wajipambe kwa tabia nzuri, tabia ambazo walikuwa nazo as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Tabia hizi ndizo ambazo zinasababisha Waislamu kupendana, Waislamu kuwa pamoja, Waislamu kushirikiana na Waislamu kusaidiana. Na kinyume chake, tabia mbaya zinasababisha Waislamu kuchukiana, Waislamu kukatana. Ndugu zangu Waislamu, nini tabia nzuri? Maulama arrabbaniyun rahimahumullah wa hafidhahumullah wanasema tabia nzuri talaqatul wajh wa badhlul ma'ruf wa kafful adha 'anil nas. Tabia nzuri ni ukunjufu wa uso na kufanya mambo mema na kuacha kuwaudhi watu, pia na kufanya na kusema maneno mazuri. Hii ni moja ya taarifat ambazo maulama wanaelezea nini tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya kamili inayomsifu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, aya ya Suratul Qalam inayosema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe una tabia tukufu, tabia nzuri. Mama Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa kuhusu tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Maamrisho ya Qur'ani anayatekeleza na makatazo ya Qur'ani anayawacha, na hivi ndivyo anavyotakiwa kila mmoja katika sisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezea Kwamba tabia nzuri ni moja katika sababu zinazomtia mtu peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam suila an akthari ma yudkhilu an-nasa aljanna faqal taqwa Allah wa husnul khuluq. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliuliziwa kuhusu jambo gani ambalo litawaingiza watu sana peponi, akasema taqwa Allah ni uchaji Mungu, wa husnul khuluq, na tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa sallam pia akihimiza tena tabia nzuri, anasema kwamba tabia nzuri zinazidisha mtu mizani ya thawabu zake. Mizani ya thawabu zake itakuwa nzito sana ili imtie peponi ikiwa Muislamu atajipamba kwa tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba kule akhera kuna mizani, kuna mizani za kupimwa amali zetu. Amali nzuri zikiwa nyingi, mtu anakwenda peponi. Amali mbaya zikiwa ndiyo nyingi, mtu anakwenda motoni, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walwaznu yawmaidhin alhaq faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinu faulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yadhlimun. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Anbiya, wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Ndugu zangu Waislamu, kuna mizani siku ya Kiyama ya kupimwa amali zetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma min shay'in athqala fi mizani al-abdi al-mu'min yawm al-qiyama min husni al-khuluq, hakuna kitu chochote ambacho kitatia uzito katika mizani ya Muislamu siku ya Kiyama kuliko tabia nzuri. Ma min shay'in athqala fi mizani al-abdi al-mu'min yawm al-qiyama min husni al-khuluq, hakuna kitu chochote na shay nakira fi siyaqi nafi ta'um, hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kizito sana katika mizani ya mtu wa Muislamu siku ya Kiyama kuliko tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallam anamalizia na kusema wa inna Allaha yubghidhu alfahisha albadhi, na Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia mtu muovu mwenye maneno mabaya na mwenye tabia mbaya. Ndugu zangu Waislamu, ni katika tabia nzuri husnul muashara, kukaa mume na mke vizuri. Hii ni katika tabia nzuri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha katika Qur'an, akasema waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao kwa wema. Khitab hii inawaambia wanaume kwamba wakae vizuri na wake zao, wakae kwa wema na wake zao, wasiwanyanyase, wasiwakaripie, wasiwaudhi. Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema endapo mtawachukia basi msiwaache, kwani Allah subhanahu wa ta'ala huenda akajalia kheri kwao. Ndugu zangu Waislamu, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao vizuri wake zenu. Al-Imam Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake yaqul wa hadha yashmalu al-muashara al-qawliya wal-fi'liya, hii inakusanya muashara wa maneno na vitendo. Maneno yawe mazuri kwa wake zenu, vitendo viwe vizuri kwa wake zenu. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Sheikh As-Sa'di rahimahullah, wa hadha yashmalu al-muashara al-qawliya wal-fi'liya, hii inakusanya muashara wa maneno na vitendo. Fa'ala zawj an yuashira zawjatahu bil ma'ruf. Sheikh As-Sa'di yaqul, ni wajibu kwa mume kukaa vizuri na mke wake, ni wajibu kwa kila mume akae vizuri Kwa mkwe wake. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nikisema hivi, kuna baadhi ya wanaume ambao hawakai vizuri na wake zao, maneno machafu, vitendo vichafu kwa wake zao, matusi, na mtu akiingia nyumbani anakuwa kama simba nyumbani kwake, watoto wanamkimbia, mke wake anamkimbia, hana mazungumzo, hacheki na mtu nyumbani kwake. Hivi sivyo ndugu zangu Waislamu, sio maelekezo ya Uislamu. Pia kwa upande wa kina mama na akhwati, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wamche Allah subhanahu wa ta'ala kwa ume zao, na wajue kwamba pepo yao imefungamanishwa na kuwatii waume zao. Akhawati wawache maneno machafu, wawache maneno mabaya mbele ya waume zao. Ndugu zangu Waislamu, mkisikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna, ikiwa mke atasali sala zake tano na kufunga mwezi wake wa Ramadhani na kuhifadhi tupu yake, halafu na kumtii mumewe, huyu ndiyo ataingia peponi, lakini vinginevyo ni kwamba atakosa pepo. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe na subra, waume wawe na subra kwa wake zao na wake wawe na subra kwa waume zao, ili tuwalee vizuri watoto wetu, kwa sababu inapotokea talaka wanaopata madhara ni watoto. Ukiangalia percentage kubwa ya watoto walioharibika ni kwamba wazazi wao wamefarikiana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, waume wafanye subra kwa wake zao na wake wafanye subra kwa waume zao, ili watoto wa Kiislamu walelewe vizuri. Ndugu zangu Waislamu, huu ni wakati wa kuchinja umeingia, wakati wa kuchinja udhiya umeingia, kufuata sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, pia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuchinja udhiya katika siku hii ya leo, na huu ndio wakati wake baada ya sala, wakati umeingia mpaka siku ya Jumapili jioni ndio mwisho wa kuchinja, mwisho wa ayamu tashriq. Ayamu tashriq, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe. Nasalu al-Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu zangu, nawakumbusha sunna mbili, sunna ya kubadilisha njia wakati wa kurudi na sunna ya kuswali rakaa mbili nyumbani. Tukifika nyumbani tuswali rakaa mbili, mahanjumati yasije yakatupoteza na kutusahaulisha na sunna hii ya kuswali rakaa mbili. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.